Mheshimiwa Yustina Arcadius Rahhi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Yustina anauliza, je, lini serikali itakamilisha ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika skimu za Dongobesh kufuatia kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la Dongobesh?
Kilimo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yustina Arcadius Rahhi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaendelea na upembuzi yakinifu na usanifu wa kina katika skimu ya Dongobesh kupitia mshauri elekezi ambaye anatarajiwa kukamilisha kazi hiyo mwezi Mei mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, kukamilika kwa kazi za upembuzi yakinifu na usanifu inayotekelezwa na mshauri elekezi itawezesha kupatikana kwa gharama halisi zinazohitajika kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji. Kukamilika kwa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika skimu hiyo kutanufaisha zaidi ya wakulima 1300 katika kata ya Dongobesh.
Mheshimiwa Yustina Rahhi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali, na mimi nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa serikali imekwisha kuwekeza gharama kubwa kwenye skimu ya Dongobesh bilioni 2.5 kwa maana kukamilisha tuta na torosho la maji, je, serikali haioni sasa kuweka kipaumbele kukamilisha miundombinu iliyobaki kwa maana ya banio, vitorosha maji pamoja na kusakafia mifereji mikubwa? Swali langu la pili, serikali inawekeza gharama kubwa sana kujenga miundombinu ya umwagiliaji, lakini haitoi mafunzo kwa wakulima pamoja na viongozi watumia maji. Je, kwa ajili ya udumisho na uendelevu wa miradi ya umwagiliaji, serikali sasa haioni umuhimu wa kuwapa mafunzo viongozi wa watumia maji kabla na baada tu ya kumalisha miradi ya umwagiliaji? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Jambo moja ni kwamba ndio maana atakapomaliza kazi mshauri elekezi mwezi Mei, ni kwamba kitakachofuata baada hapo ni kuweka huu mradi kwa ajili ya mwaka wa fedha unaokuja ili uanze kujengwa. Kwa hiyo ni sehemu ya vipaumbele vyetu sisi kama wizara kuhakikisha mradi wa Dongobesh katika mwaka wa fedha ujao unaanza kutekelezwa. Kwa hiyo lipo katika kipaumbele chetu. Na kuhusu mafunzo tunafanya hivyo kwa sababu katika kila mradi tunaweka bajeti kwamba baada ya mradi kukamilika watumiaji wale wa maji, yani kwa maana mradi mzima lazima wapatie mafunzo wa namna bora ya kutumia, lakini vile vile kuutunza ule mradi husika. Kwa hiyo jambo hilo lipo, kikubwa tu tutaongeza kasi ili tuweze kuwafikia watu wengi. Asante sana Mheshimiwa Spika.